Shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Mazingira na Wanyamapori Duniani WWF linataraji kuanza kutekeleza mradi wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuinua uchumi wa wananchi katika wilaya 4 nchini ambao unatajwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 13. Hatua hiyo inakuja baada ya kumalizika kwa mradi wa awamu ya kwanza unaotambulika kama BMZ1, ambapo WWF inaainisha kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 7 ambazo zimetumika kutekeleza miradi mbalimbali ya kuzisaidia jumuiya za hifadhi za wanyamapori WMAs pamoja na wananchi wa jumuiya hizo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkurugenzi mkazi wa shirika la WWF Profesa Noah Sitati anasema fedha hizo zinatolewa na serikali ya Ujerumani na mradi huo unataraji kuanza kutekeleza Januari 2022 na unatarajia kudumu kwa kipindi cha miaka mitatu.
Miradi hizi nyingi ambayo tumezitekeleza kwa jamii kupunguza mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeathiri ya wananchi. Tumeona tumechimba mabwawa ambayo yamesaidia sasa kupunguza mgongano baina ya tembo hasa ambao wana wanyama ambao wanahitaji maji mengi na jamii. Tumesaidia na mifugo vile vile. Tunaona kama wananchi wamefurahi sana kwa sababu maji katika eneo zote ambayo tumefanyia miradi ni haba sana. So hiyo tunaona kama njia moja ya kusaidia jamii ili waweze kujiepuka na hii mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na mradi huu ukiisha wiki hii, sasa tumebuni mradi wa BMZ2 ambao utaanza mwaka wa Januari 2022. Na huo mradi itashika sana sana tena eneo ya Meatu, wilaya ya Meatu, wilaya ya Longido na vile vile tumeenda sehemu ya Same na Mwanga. Huko ndio tutafanyia huu mradi wa miaka 3 ambao tutaendeleza kazi. Na ni kazi ya jamii sana sana ni kupunguza mgongano na vile vile haya mashoroba ama corridors wanyama ambao wanatumia, kwa sababu nyingi zimeingiwa na jamii, wameishi, wanalima na mgongano ni mkubwa sana, hasa wale ambao wako katika eneo ya Mkomazi wamepata matatizo makubwa sana kwa sababu idadi ya tembo imeongezeka kwa kasi. Walikuwa tembo 70, saizi wamefika zaidi ya 1000.
Niwaagize sasa kuhakikisha miradi hii mnaitunza na kuhakikisha kuwa inakuwa endelevu, na kwa sababu ulikuwa ni mradi wa miezi 6 tu na sasa unamaliza muda wake, naomba viongozi wote wa serikali na viongozi wa jamii ambao mko huko kuhakikisha mnasimamia hiyo miradi inakuwa endelevu hata baada ya mradi kumalizika.
WWF inasema pamoja na mradi huo kulenga kuzisaidia wilaya 4 nchini, vilevile itawekeza nguvu zaidi katika wilaya za Same na Mwanga mkoani Kilimanjaro kutokana na kuwepo kwa changamoto ya mwingiliano wa wanyamapori na jamii kutokana na kuwepo kwa ongezeko la wanyamapori hususan wilayani Same. Ramadhani Mvungi, Azam News.